Siku zote usimdharau mtu ambaye yuko chini kimaisha, na hichi ndicho kitu ambacho kinaonekana hasa kwenye hasali ambayo ipo pale Kariakoo. Jamaa huyu hapo unayemwona hapo mbele kwenye hiyo picha ni mlevi ambaye anafahamika sana pale Kariakoo, lakini kitu ambacho ameweza kukifanya ni kikubwa sana, kuwaokoa watu saba ambao walikuwa kule chini, na tumemwona kuna video zimevuja zikiwa zinaonyesha jamaa akiwa anapasua ukuta kuwatoa wale waliokuwa chini. Juhudi zake ni kubwa na energy yake ni kubwa, ameweza kuloa jasho na ameelezea jinsi gani ambavyo alikuwa anawaokoa huku akiwatia maneno ya ufariji wale ambao wako chini. Inawezekana before wale watu kuwa chini kule walishawahi kutana naye jamaa na kujibizana, lakini ndivyo maisha yalivyo kwenye kuokoana, na hatuhitaji kuangalia tofauti. Tunapofika tatizo kama hili, lazima tuokoane wote kwa pamoja. Wapo matajiri ambao tulikuwa tunawanyenyekea sana, lakini hawajaonekana mwenye suti akienda kuwaokoa wale ambao wamefukiwa kule chini na kifusi cha Kariakoo. Naam, hiyo ndio taarifa ambayo nilikuwa nayo hapa, na kongole zake kwa huyu ndugu yetu ambaye amepambana kuwaokoa Watanzania wenzetu. Tumpe sifa zake nyingi kubwa, na nadhani pia serikali italiangalia hili.